Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kibaha mjini, mwenyekiti wa halmashauri, mtawala wetu, viongozi wenzangu wa kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya wilaya, waheshimiwa sana mabalozi wetu wa nyumba kumi kumi, wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi, wenye viti wa kata, wenezi wa kata, makatibu wenye viti wa kata, viongozi wote tuliopo humu, ukiwemo na wazee wetu waasisi wa Chama cha Mapinduzi, mashehe na wachungaji tulioko kwenye mkutano huu. Ndugu mwenyekiti, nimetamani kuongea sana leo, lakini angalizo lako linanisumbua sana. Na siku hizi kuna mambo ambayo
Ni ya kawaida yanakuwa ndio ya muhimu. Watu wanayapenda sana yale ya kawaida kuyafanya yawe ndio mambo ya muhimu, na usipoyakubali utapambana nao. Mimi sitaki nipambane nao. Naomba niseme mambo mawili kabla sijawasikiliza. La kwanza ni washukuruni kwa mapokezi. Mapokezi niliyoyapata ni makubwa, najua yanatokana na urahisi wa mazingira yenu, lakini pia yanatokana na nia yenu safi ya kutaka kuhudhuria. Niwashukuru wazee wetu tuliowakuta kwenye chama hiki ambao leo mmekuja kutusikiliza. Jana kule Mafia tuliambiwa na shekhe mmoja kwamba kwenye vitabu vya dini ya Kiislamu vinasema ujana ni nusu ya uenda wazimu. Kwa hiyo wale wanazuoni wanajua kwamba kuwa kwako kijana tu wewe ni nusu ya mwanda wazimu. Yaani yule unayemuona mtaani kama unamuona yuko kwa asilimia 80, wewe kwa ujana wako una 40. Na katika jambo hili tunalazimika kuangaliana sana, kwa sababu hivi vinavyotuambia ni vitabu vya dini. Sasa uandazimu ule sio wa kuvua nguo, sio wa kula jalalani, wa matendo. Kila yanapotokea matendo ya vijana, wajibu wetu si kuwakata miguu, ni kuwaita. Hapo unapokwenda kijana, mbio hizo zimezidi. Laiti isingekuwa hivyo, sie tunaojiona wazee leo tusingekuwepo. Wazee si wangeshatumaliza zamani? Kweli sio kweli? Wangeshatumaliza zamani. Tofauti ya vijana wa zamani na wa leo, lipo tatizo dogo kidogo. Wenzetu mna changamoto nyingi. Hata ukiambiwa na mzee unasema umepitwa na wakati. Lakini wakati CCM inazaliwa kutoka kwa TANU na Afro Shirazi, humu ndani wapo waliokuwapo, lakini humu ndani hata wengine hata mama zao hawajazaliwa, lakini leo tuko nao. Kweli sio kweli? Sio wao, mama zao hawajazaliwa. Hii ni miaka 47 ya CCM. Mtu wa miaka 47 anaweza kuwa na kijana wa miaka 25 kwa mtu mwanamke, na wa miaka 25 kwa wako wengi. Lipo baraza la wazee, lipo kikanuni. Kweli sio kweli? Halipo kwa matakwa yetu, lipo kwa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Limeelekeza lina nani, lina nani, lina nani, na wanatakiwa wafanye nini, nini na nini. Nimeambiwa sasa hivi hapa na wasemaji na dada yangu anapenda sana, ndio kauli mbiu yake, Kibaha moja CCM moja, CCM moja Kibaha moja. Ni kauli mbiu nzuri, lakini chupa ya togwa kaingia nzi. Linanywika togwa hilo?
Au ule mtungi, seme sio chupa, ule mtungi wenyewe wa kukorogea pale, ukimwona nzi vipi? Alinywiki eh? Sasa wakutusaidia nani? Wazee. Mwenyekiti wa baraza la wazee la wilaya yupo? Anaumwa macho. Katibu wa baraza la wazee yupo? Nani?
Makamu wake yule. Katibu.
Katibu ni katibu wa chama eh? Sawa sawa, kakanuni. Makamu wake yupo? Baba eh? Sasa niseme, hamkuwekwa kuitwa kwenye vikao kwa ajili ya kula pilau. Mkiangalie chama chenu na mwenendo wake. Sisi vijana wenu tuna matatizo mengi ya dunia. Vijana wetu wa leo sio wale mliokuwa mnawaambia huu mwiko, wakanyamaza, wakaendelea wakistadi kwamba mwiko mwiko mwiko. Leo watakuuliza mwiko kwa nini? Na ukafuga kijini chako kizuri, ukakifungia chumbani kwako, ukaweka kufuri, ukawaambia wanao msiingie chumba hichi, ndio umewaambia waingie, watavunja kufuri na huyo jini ataenda kuwala. Vijana wa zamani hawako hivyo. Ukimwambia chumba hichi usiingie, ataambizana na wenzake wote, baba akasema humu tusiingie. Leo watavunja tena, hata watoto wa miaka 7, wacha hao wa 15 20, wa miaka 7 atavunja. Kwa nini baba anasema tusiingie humu? Ndio shida mlionayo wazee wetu wa sasa. Mimi naomba baba zangu, kwa umri wenu hamna mtakachokosa. Na ukishaitwa mzee kwa maneno ya baadhi ya vitabu vya dini kwamba wewe siku zako za kuwepo hapa zimefanya nini? Zimeisha. Hayo ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu. Unamwogopa nani? Una miaka 70. Shehe yupo shehe? Maisha ya kawaida ya Muislamu ni miaka mingapi? 62. Maisha ya kawaida ya Muislamu ni miaka 62. Ikizidi 62, hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe uko safarini, na ukifika miaka 40 mvi zinatoka, na hizo mvi maana yake ni mshenga anayekwambia kwamba habari yako bwana inakoma koma. Inawezekana tuna vitu hatuvijui, lakini vimeandikwa na vilivyoandikwa kama tu watabiri wa hali ya hewa, kesho kutakuwa na mvua, isiponyesha Kibaha, Kiluvya itanyesha. Sasa useme ule utabiri uongo, kwa sababu mbona Kiluvya haikunyesha? Basi Kibaha ilinyesha. Sasa niwaombe wazee wangu, hili tatizo la kutukanana Kibaha kwa kweli linatia aibu, linatia aibu. Wapo wenye subira, anasema ni utoto tu akikua, lakini wapo wengine hawasubiri hivyo. Kuna kesi Kisarawe iko mahakamani leo kwa viongozi wa chama kwa mitandao hiyo hiyo,
Tayari ishahukumiwa.
ishahukumiwa jana,
Miezi 4 au faini 500,000.
miezi 4 au faini, miezi 4 au faini 500,000.
500,000. Amelipa faini.
Matusi hayo, miezi 4 jela au faini 500,000. Hivyo wana CCM ndio tunachokihitaji. Mambo yetu yakaamuliwe mahakamani. Unamtukana mtu hana sababu na wewe. Huyu kijana hajamaliza mwezi, anakosa gani? Nyie vijana mnalishwa nini?
Unaambiwa mtukane mtu, unamtukana huna sababu naye. Afadhali pale mlipotukana sisi, maana tulikuwa tunagombea baina ya rafiki yako na asiyekuwa rafiki yako, angalau. Sasa huyu ana nini? Ndio unamtisha asifanye kazi yake au vipi? Sasa wazee wangu, viongozi wa baraza la wazee, tuna njia mbili. Ya kwanza ni nyinyi wazee kuwaita vijana na kuwakanya. Njia ya pili, katiba yetu ina maelekezo. Tumeshawalea mpaka hapo alipofikia. Wanasema mchelea mwana kulia atalia yeye. Katiba yetu ina maelekezo, mwanachama wetu anatakiwa aweje. Kama huyu mtu hafai kuwa mwanachama wetu wa Tanzania, sio yeye tu. Twendeni kwenye kanuni zetu tuziweke vizuri, tuachane naye aende huko kwenye chama cha kutukana watu. Muhimbili hatukai wagonjwa na wazima. Ukimwona mtu yuko Muhimbili mgonjwa, mzima atampelekea mgonjwa chakula na ataondoka kwake. Ukiona kalazwa mgonjwa Muhimbili huko au hapo nani Mloganzila. Sasa huyu tusikae wagonjwa kwenye chama ambacho hakihitaji wagonjwa. Mwenyekiti, mimi nilikuja kwenye siku ya maji pale Pangani. Alikujaje? Alikuja lini? Kwa mlango gani? Wewe unadhani watu wote watakuwa kama wewe unavyotaka?
Haiwezekani.
Kila mtu ana malezi yake, kila mtu ana madaraka yake, na kila madaraka yana mwongozo. Sio unapewa madaraka tu unafanya lolote lile unalolitaka, kwa sababu wewe unacheza pale uwanjani na mwenyekiti wa mkoa atoke akacheze pale kwa sababu kuna maji pale anatolewa. Hapana, fanya lako, lisilo lako atafanya wenzako. Hata sasa hivi hapa mmeniona nimepata zawadi ya walimu mstaafu, eh? Kuna vitu kwa sisi walimu hatupendi kuviona usoni kwetu, ndio kazi yetu ilivyotuambia. Humu tumo watu tumekuja kwenye mkutano, kuna kushangilia na kuna fujo. Nilimwambia katibu, akamwambia kile kikundi pale, hapana, kile hakishangilii, kile kinafanya fujo.
Kweli.
Na siku ile ya maji kilikuwepo, lakini kile kikundi cha vijana wa CCM, katibu wa vijana wa CCM yupo, mwenyekiti wa vijana wa CCM yupo. Ule ndio ushangiliaji wa vijana wa CCM.
Wa CCM.
Au mmechukua vijana wa Chadema mmeleta? Vijana wa CCM wana maelekezo ya mambo wanayoyafanya. Humu tuko watu wa rika mbalimbali. Humu tuko watu wa rika mbalimbali. Tuna wazee wa miaka 80 na tuko wazee wa miaka 47. Hatuwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo mkiona tunawatazama, msitizani tunachoshwa na jambo fulani, tunachoshwa na matendo yasiyokuwa sahihi.
Kibaha mjini.
Kwa hiyo nawashauri vijana wangu, CCM ndiyo mahali pa malezi. Usipokubali kulelewa CCM kwa malezi yake, hutakaa popote. Na hatusemi hivi kwa kukuchukia. Na kama wewe unaona huo ndio mtaji wako wa kufanya watu wakupende, wanakuharibu. Baada ya muda utachuja, kwa sababu hayo yana muda. Ukipita muda huwezi kuyafanya.
Na huna sifa tena za kuwa kiongozi. Watayakumbuka hayo unayafanya sasa. Mwenyekiti, kazi yetu yenyewe ya zamani mbaya, unawaona kila unawaona wanafunzi wako, unatakiwa uambie yale unayaona wewe. Lakini hapa tumekuja na jambo maalum. Jambo letu la kwanza ni kutaka kusikia ndani ya chama chetu, ndani ya serikali yetu, sisi tukiwa viongozi tuna changamoto gani? Sasa wewe usiseme nyie mna changamoto hii hii. Sisi wote hapa ni viongozi, tuna changamoto gani zinazofanya hii 24 na 25 mambo yetu yasiende yakawa sawa sawa? Maana kwa sababu sisi ni binadamu, kila mmoja ana fikira zake, tunaweza kurekebisha yale yatakayotusibu katika siku zinazokuja. Lakini la mwisho kabisa, kuna vitu vinazuiliwa katika nchi. Wale watumishi wa siku nyingi wa serikali watakuwa wanajua, na wale watu wa vyombo vya sheria watakuwa wanajua. Hutakiwi kutoa mfano wa jambo lolote kwa rais wa nchi. Tunaelewana? Mkuu wa nchi hatolewi mfano. Mfano ukitoa toa kwa watu wengine, sio mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi haruhusiwi kutolewa mfano. Ukifanya hivyo utakuwa unavunja utaratibu. Na nasema haya kwa makusudi ili isiwe kuna watu hapa ambao wanatuona hatukutekeleza wajibu wetu, hatukusema pale jambo lilipotokea. Lazima tuseme, alafu tujirekebishe siku zijazo.